E bwana, uhali gani mwana wako Jaco Online TV? Mimi kama official boy kutokea mtaani kwetu na hichi kipindi cha mtaani kwetu leo tupo mtaani kuonana na wanamtaa. Mada kuu ya leo, je, ni aina gani ya wizi uliotumika kumuibia mwanajamii? Tunataka kujua wewe mwanajamii ni aina gani ya wizi uliotumika kukuibia. Dar es Salaam watu wengi sana wanaibiwa kutokana na kutofahamu au kutopata elimu. Leo tunataka tujue watu wa mtaani waliibiwa kwa staili gani. Twenzetu. Yep, nikielekea kwa mwanangu hapa nimemuona. E bwana, mambo vipi?
Mambo poa.
Kama kawa.
Kama kawa.
Fresh.
Fresh.
E bwana, harakati zinaendaje mtaani?
Safi tu.
Kizazi au sio? E bwana, tuko mtaani leo kujua ni aina gani ya wizi ambao unatumika Dar es Salaam na Tanzania kwa sasa.
Ndio.
Nataka tufahamu kwa upande wako ni wizi gani au ni wizi wa aina gani uliotumika kukuibia. Ushawahi kuibiwa mzee?
Ah, kuna demu mmoja nilimpataga wakati natoka mkoa, si unajua tena kushaingia kwenye mji.
Na ulikuwa unatoka mkoani unaingia Dar es Salaam mzee.
Ndio, ndio. Ndio.
Ehe, tuone janga lilikuwaje.
Kwa hiyo demu yule baada ya kupata namba zake, si unajua pate kuchat chat naye hivi dakika ya mwisho, oh mimi niko sehemu fulani.
Ndio.
Sasa mimi bado si mgeni.
Tuangalie kamera mwanangu wewe.
Bado mimi si mgeni.
Eh.
Kwa hiyo demu akanipanga nimtumie hela. Ushaona?
Umtumie hela kwa nini yani?
Yaani akaingia namba nimtumie hela ili yeye aje tukutane.
Eh.
Kwa baada ya hapo mimi nishatuma mzigo ule na
Umemtumia kibunda. Kama bei gani ilikuwa?
kama 50,000 hivi.
Aje, demo alikuwa anatokea wapi?
Atokea wapi huku? Kigogo Msimbazi.
Kigogo Msimbazi.
Yeah.
Demo akataka 50,000.
Mimi nipo Buza huku, si unajua.
Yeah.
Baada pale nishamtumia imefika kule na mcheki wa vipi umeiona? Kimya. Vipi? Kimya. Anapiga simu, simu haipatikani.
Eh bana, kasha block.
Ndo kama hivyo kaka.
Da, kwa situation ikawa hivyo. Kwa sasa wewe ilikuwaje mpaka ukamwamini demo umfahamu? Kwanza ulikutana naye vipi?
Yes, ndo kama hivyo mimi nilikuwa kule natembea, si unajua harakati zetu hizo ufundi, nilienda siku moja.
Yeah. Ulionana naye. Baada ya kuonana naye demo ukamkubali nini?
Ndo kama mazingira ya namba pale, baada ya kupata ndo ikatokea kama hivyo.
Da, kwa mwisho wa siku mchumba akapita na shilingi 50,000 na kuja ajaja. Yaani ndio ikahappen hivyo bwana.
Ndo kama hivyo kaka.
Fresh, kwa majina unaitwa nani mwana?
Smoninho.
Simoninho.
Ndio.
Eh bwana, Simoninho leo ametuelezea wizi ambao alikutana nao Dar es Salaam wakati anaingia. Alikutana na Pisi nini, Pisi kataka 50,000 akamtumia. Baada ya hapo Pisi akamblock kabisa. Na hujawahi kuonana naye mpaka leo?
Sijai kuonana naye tena.
Hujawahi kuonana naye mpaka tena?
Ndio.
Eh bwana, mimi naitwa Official Boy, nataka kuonana na mtu mwingine nijue wizi namba 2. Wizi namba 1 ni wa mchumba, jamaa alituma nauli, mwisho wa siku akablokiwa. Haina noma mwanangu. Nadhani nikafahamu wizi namba 2 ambao mtu ashawahi kupatwa nao na akaingia mkenge. Dada, mambo vipi?
Poa, mzima.
Mzima? Naona umetulia mwenyewe, umekula zako upepo tu mdogo mdogo.
Eh,
Sawa, kwa majina unaitwa nani?
naitwa Elis Samson.
Okay. Sasa leo tupo kwenye kipindi cha Wako Jako, nataka tufahamu njia gani iliyotumika wewe kukuibia. Najua ushawahi kukutana na mambo ya wizi, si ndio? Sasa tunataka tufahamu ni mbinu gani waliotumia kukuibia.
Niliporwa pochi na bodaboda. Nilikuwa natembea barabarani, bodaboda kapita kanipola pochi.
Alikupola pochi. Na ilikuwa sehemu gani hiyo?
Ilikuwa barabarani natembea,
Ilikuwa barabarani unatembea? Yaani ulikuwa unatoka sehemu gani unaenda sehemu gani?
nilikuwa natoka kazini naenda nyumbani.
Ilikuwa muda gani mpaka akakupola yani?
Ilikuwa mishale ya saa 2.
Saa 2 ya usiku.
Eh,
Kwa hiyo pochi ulikuwa umeibeba, ulikuwa umeishikilia mkononi, ilikuwaje kwaje? Yaani tupe story ilikuwaje mpaka jamaa wakaamua kupita na pochi?
nilikuwa nimeshika mkononi.
Au ulikuwa umeishikilia ile kistaili fulani au ulikuwa umetia begani?
Eh, nilikuwa nimeshika mkononi natembea.
Na okay, mimi nataka kujua kitu kimoja kwamba ndani ya pochi ni kitu gani cha thamani ambacho kilipotea na pochi?
Kitu cha thamani kilichopotea na pochi ilikuwa ni funguo ya dukani, funguo ya nyumbani, kulikuwa kuna hela.
Ndio. Ndio. Ila inaweza kaka begani hivi.
Hela ilikuwa ya kawaida tu, haikuwa nyingi.
Okay, na tunaona dada wengi wakitembea uwaga wanajiachia sana na pochi zao, sio dhambi, lakini kwa ushauri wako wewe umekutana na situation ya kuibiwa pochi yako, unawaambiaje? Maana barabarani kumekuwa sio sehemu salama.
Barabarani sio sehemu salama na hawa bodaboda.
Ndio.
Cha msingi unapokuwa unatembea barabarani, kuwa makini na mali zako, kuwa makini na pochi, kuwa makini na kitu ambacho utakuwa umekibeba kwa ajili ya usalama wako, kwa sababu unaweza ukapoteza vitu vya msingi na vitu vya muhimu.
Ndio. Okay. Ndio.
Kwa sababu kwenye pochi mimi nilikuwa nimebeba na kulikuwa na vitu vingi tu kwenye pochi.
Na ukubahatika kuiona plate number ya baba pikipiki?
Ilikuwa ni usiku afu giza.
Ilikuwa ni usiku wa giza.
Eh.
Da, bana, hii ni moja ya changamoto ambayo amepitia dada yangu baada ya kuibiwa pochi yake ambayo ilikuwa ina funguo ya ofisi, ina funguo ya nyumba, na situation nzima ni bodaboda ambao walimpola. Baada ya kumpola bodaboda wakatembea na pikipiki, na mwisho wa siku Ikaishia hivyo yani, mpaka leo hajawahi kuona plate number na hajawahi kuona pochi yake iliendaga wapi. Hii ni Wako Jacko Online TV. Ngoja tuanze alafu ndo tutanyanyuka. Sawa, hapo unajihusisha na shughuli gani?
Mimi nafanya biashara ndogo ndogo hapo,
Ndio, kama
nauza kanga, vitenge, nashona.
ndio. Okay. Na kwa mteja ambaye anahitaji kushona au kununua kitenge, anakupata kwa mtandao gani? Kwa system gani?
Nanipata kwa namba ya Voda.
Namba ya Voda. Unaweza kuwatajia wateja wako ili waweze kukupata kwa urahisi zaidi?
Ndio.
Yeah, watajie namba ili tuweze kujua anakupataje.
07 66 65 78 30.
Ndio. Okay. Yeah. 30 mwisho. Bwana, kama mnahitaji kushona mashono mazuri lakini unahitaji vitenge, basi unaweza kumwona dada yangu hapa. Yeye anajihusisha na ushonaji na uuzaji wa vitenge. So kwa namba zake alizozitaja unaweza kupitia hapo ukamcheki mkafanya business na maisha yakaenda. Hii hapa mtaani kwetu leo tunaenda kujua mbinu ya tatu iliyotumika kumuibia mtu mwingine. Bro, mambo vipi?
Salama bwana, sasa hivi kwema.
Kama kawa. Fresh bwana, hii ni Wako Jacko TV.
Yeah.
Ya, tumefika mtaani kwenu kujua ni aina gani ya wizi ushawahi kutokea kwa upande wako au ushawahi kuusikia.
Okay, kwanza karibuni sana.
Yeah. Asante sana.
Sisi tupo kama wanakitaa.
Yeah, sure.
Hapa vitu ambavyo tumekutana navyo hapa bana na changamoto ambazo zipo ni wizi wa uporaji kwa kutumia pikipiki.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo huo kidogo ulikuwa unatusumbua sana mtaani kwetu hapa.
Ndio.
Lakini kwa sasa kidogo afadhali kumetulia.
Kwa wizi wa uporaji kupitia pikipiki, maana mtu anaibiwa huku wengine hey.
Anaibiwa, amesimama unachati barabarani, anapora simu anaondoka nayo.
Yeah. Na huo wizi umechukua kwa muda gani katika haya maeneo?
Huo mwizi kidogo kidogo wizi umekisiri, umekaa kaa sana hapa kidogo, lakini baada ya kuja kupata taarifa hapo ulinzi shirikishi ndio kidogo sasa hivi tumeimarisha ulinzi, majambo yanaendelea.
Ndio. Ah, kwa hiyo ulinzi shirikishi unasaidia zaidi kwenye masuala haya ya wizi wa pikipiki.
Unasaidia japo sio kwa muda ule ambao tukio linatokea, kwa muda baada mtu akishasia sasa ndio anaanza kufanya process sasa kwamba kapitia wapi na kuwaje, ndio wanaanza kushirikisha nini ulinzi sasa ukae standby.
Okay. Wanaanza kutafuta. Sawa, kwa upande wako wewe unafikiria wizi unasababishwa na nini katika nchi ya Tanzania au mitaa ya Tanzania kwa ujumla?
Wizi bwana unasababisha tu tuseme na hali ngumu ya kimaisha.
Ndio.
Kulikuwa na wale wenzetu ambao hawataki kujituma, wanataka vitu vya bwelele bwelele, sasa ndio inapelekea mpaka mtu anakuja kuingia katika hali hiyo.
Yeah. Okay.
Na sasa sio vizuri kwa ajili ya kumvizia mtu yuko kwenye hali nyingine, wewe tena unamtoa kwenye hali nyingine unapeleka kwenye hali nyingine, kwa sababu akishakuibia tayari kakushusha sehemu unayotaka kupanda, wewe unashuka, unaanza process nyingine tena.
Sahihi. Sawa. Tumekutana na comment nyingi kwenye upande wa wizi wa mtandao. Je, ishawahi kutokea kuibiwa kupitia mtandao?
Mimi bwana, kwa kweli sijai kuibiwa katika mtandao, na namshukuru Mungu sijai kukabwa wala sijai kukutana na kitu kinachoitwa wizi, yani ambao unanitisha mimi kwa upande wangu yani.
Ndio. Okay. Sawa sawa. Tumeona sasa hivi kuna process au una app nyingi za mikopo ya mitandao. Kwa upande wako wewe unaamini sana kwenye mikopo ya mitandao?
Mimi kwa sababu sijai kujishiriki kwenye habari hizo, kwa kweli mikopo ya mitandao ipo kwa wanaofanya biashara hizo, lakini kwa sababu mimi sijai kuhusika na habari ya mkopo, sijui labda kama ningeingia ningefanikiwa au ningepigwa.
Ndio. Yeah.
Ndio hapo ambapo wananichanganya. Kwanza sijashirikisha habari ya kuingia huko.
Sawa sawa. Bwana, niko na brother hapa na tumepiga mastori mengi kuhusu masuala ya wizi ambao unatokea mtaani na mtaa sasa hivi anasema umetulia, kulikuwa kuna wizi mkubwa wa pikipiki. Ukiangalia watu wanapolwa kupitia pikipiki, wakishapolwa watu wanakimbia, lakini ulinzi shirikishi umekuwa ukifanya jambo la maana kabisa kuhakikisha ulinzi unapatikana. Bro, kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina bwana kamili naitwa Kasim Rashidi, ambaye ni fundi wa bajaji hapa kwa Rulenge.
Ah, okay. Kwa hiyo ni fundi wa bajaji tu.
Fundi maarufu bajaji TVS pikipiki.
Okay.
Niko na wanangu hapo.
Yeah, sahihi.
No, niko na kijana mmoja anaitwa Jeba.
Jeba.
Jeba, Jeba, Jeba huyo ndio mzee wa kupiga mbizi.
Yeah, so mchezo.
Jeba, Jeba.
Kupiga mbizi kwa namna gani yani?
Piga mbizi yani ina maana kama labda michezo michezo tu, lakini sio kwamba ni mtundu wala nini wa vitu vingine.
Ah, okay.
Ndio ndugu yangu.
Haina noma. Bwana, salamu ziende kwa Jeba mzee kupiga mbizi, lakini mimi ni official boy kutoka Wako Jacko TV. Sisi ni wewe. Ciao. Hello, habari yako?
Salama.
Kwema. Kwa majina unaitwa nani?
Kwema. Rahma Juma.
Lama Juma.
Juma.
Niko na dada yangu hapa anaitwa Rahma Juma. Nataka kufahamu kwa upande wa Rahma Juma, ushawahi kuibiwa? Hujawahi kuibiwa? Ushawahi kukutana na wizi wowote wa kimtandao, wizi wa kawaida?
Kutana nao nishawahi.
Ni wizi gani ambao ushawahi kukutana nao wewe kwa upande wako unaweza ukauelezea leo?
Unakuta mtu anakutumia namba, tuma kwenye namba hii.
Ndio.
Ndio hizo ambao nilikutana nao.
Mingine sijawahi.
Ah. Wewe ushawahi kuambiwa tuma kwenye namba hii? Hiyo message ushawahi kupata?
Sana tu.
Na hiyo message inakuwa inatoka kwenye mtandao au kwa mtu binafsi?
Yaani inakuwa sijui ni mtu, maana ukinanilii inakataa haiendi.
Na kwa upande wako ushawahi kuona mtu akiibiwa kwa kutumia njia hiyo ambayo unaisema sasa hivi? Hujawahi kuona? Sawa, na hiyo njia ya wizi ni hiyo tu ushakutana nayo, kuna njia nyingine ya wizi ambayo ushawahi kuonana nayo?
Labda ya mtandaoni nakwambia mikopo, utume siku kiasi kadhaa basi.
Na kwa hiyo unaweza kukutana labda hilo ni tangazo au inakuwaje kuwaje?
Kwa tangazo, sijui ni tangazo la watu la mikopo. Una kutaka mkopo mpaka utume elfu ngapi, 15,000 au 10,000 basi.
Okay, baada ya kutuma inakuwaje kwa upande?
Unablokiwa.
Wanakublock. Kwa hiyo mambo ya mkopo yanaishia hapo. Unawashauri nini watu wanaopenda vitu vya mseleleko hasa kwenye masuala ya mikopo?
Waache.
Eh?
Waache.
Ya, waambie kwa urefu.
Waache mambo ya mseleleko.
Ya.
Ukitaka mkopo nenda sehemu husika basi. Lakini usisubiri eti umekuta na tangazo mtandaoni ukaingia kichwa kichwa.
Ndio. Kaingia kichwa kichwa. Na kwa upande mwingine nataka kuzungumzia kitu kimoja. Watu wengi wamekuwa wakidanganyika na udanganyifu wa wizi hasa kupitia njia za mitandao, na watu wengi wamekuwa wakiamini kwa sababu watu wa njia za mitandao wakitumia watu maarufu kufanya matangazo yao na mwisho wa siku watapeli watu. Unawaambiaje watu maarufu ambao wanashiriki katika njia za kutapeli watu?
Labda wangeshirikiana na polisi ili kuzuia hilo tatizo.
Na kwa hiyo polisi wahusike zaidi. Lakini watu wakubwa ambao wanahusika kwenye mambo ya wizi hayo, wewe unalizungumziaje hilo kwamba watu wakubwa kwenye serikali wanashiriki kwenye issue zima za wizi kuibia wananchi?
Ndio nasema nanilii wenyewe washirikiane na polisi ili tatizo hili kwenda kuzuiliwa.
Tatizo liishe. Sawa, machungwa bei gani unauza?
Watu kwa mia mia.
100 100 tu. Kwa sio waandishi tunakula bure? Eh?
Karibuni.
Karibu au sio? Bwana yeye nimesharuhusiwa. Kwa hiyo mimi chungwa hapa nachukua moja nakula na dada yangu akinidai hela namuibia. Mimi naitwa Official Boy kutokea Wako Jako na hii ni Wako Jako Online TV. Sisi ni wewe, wewe ni sisi. Endelea kutufuatilia kila siku katika mitandao ya kijamii na kujua taarifa zinazoendelea mtaani. Tupo mtaani kuonana na watu wa mtaa, kujua ni changamoto gani za wizi zinazopatikana mtaani na ni namna gani ya kuzitatua. Dada yetu atuambia polisi wahusike zaidi katika swala zima la kuzuia wizi wa mtandao, hasa kwenye issue za utoaji wa mikopo. Tumeona hapo nyingi zikitumika kuposti mambo ya mikopo na mwisho wa siku wanawaibia wananchi. Unaambiwa tuma hela ya fomu, unatuma hela ya fomu, unaambiwa tuma hela ya kujaza, mara sijui ada ya mkopo, mwisho wa siku unadhulumiwa na kublokiwa kabisa. Raia wengi wamekuwa wakitapeliwa sana hasa kwenye jiji la Dar es Salaam. Jamani, kuweni makini na issue za mikopo. Ya, bana mambo vipi? Kama kawa.
Shwari kama kawaida.
Kwa majina unaitwa nani mwanangu?
Kwa majina naitwa Fadhili Ali.
Fadhili Ali. Bwana niko na Fadhili Ali. Fadhili yeye, ushawahi kuibiwa kwenye issue za mtandao au kwenye maisha ya kawaida?
Hapana, hapana.
Hujawahi kuibiwa? Kweli?
We.
Sawa. Ni njia gani ya mtu ambaye ushawahi kuona ameibiwa au labda aliibiwa au ukajionea kwa macho yako? Kwa mfumo gani?
Sijai kuona chochote,
Hujawahi kuona chochote kile. Kwa hiyo hujui chochote kuhusu wizi.
sijui chochote kwa Watanga.
Sawa, wewe unatoka mkoa gani mwana? Mkoa wa Tanga. Sawa, mtaa huu nimekutana na mtu wa pili unajua anatoka mkoa wa Tanga. Vipi kuna uhusiano gani mtaa huu na Tanga yani? Eh?
Mahusiano gani?
Connection yao?
Hakuna connection ya hakuna kitu kama hicho.
Sio mnapeana connection mwanangu. Au sio? Sawa, watu wengi wanaibiwa kupitia njia za mtandao sasa hivi kutokana na application za mikopo ambazo watu wengi maarufu wakiwa wakijitokeza na kutangaza mikopo. Unalizungumziaje kuhusu hilo?
Ah, mimi hapana.
Eh?
Yaani mimi sihusiki kwa chochote, nasema hakuna itakachowezekana kuhusu masuala hayo.
Ah.
Hakuna.
Sawa, sawa, haina noma mwanangu. Jina nani vile?
Haina Fadhili Ali.
Fadhili.
Yeah.
Sawa, kipara kimoja kinanyolewa kwa masaa 15, vipara viwili vitanyolewa kwa muda gani?
Hakuna kitu kama hicho.
Fadhili yuko mbali sana. Eh bwana bro, mambo vipi? Kama kawa.
Poa kama ile ile.
Hii ni Wako Jako TV na tupo mtaani kwetu, kipindi kinaitwa Mtaani Kwetu, na tunataka kufahamu ni njia gani ambayo watu sasa hivi wanatumia katika wizi. Unajua wizi umekasiri sana, na ukipitia ukiachana na wizi wa mtandao kuna wizi wa kawaida. Ushakutana na wizi gani katika wizi hizo mbili?
Kifupi mimi sijakutana nao sana wawezi wa design hiyo, lakini mara nyingi sana unakuta message mtu anatuma tu, anakuambia bwana tuma kwenye namba hii.
Ndio. Yeah. Okay.
Yeah.
Na ushawahi kuona mtu akiibiwa kwa staili hiyo?
Nishawahi kuona mtu akaibiwa kwa staili hiyo na alituma kweli pesa, mwisho wa picha ikawa ndio hivyo ikaibiwa.
Ndio. Sasa mtu anakutumia tuma kwa namba hii na wewe unaamini kutuma pesa, unafikiri ni namna gani ambayo inatumika kumshawishi mtu mpaka anakuwa anatuma hela?
Unajua hii Dar es Salaam bwana, kila siku watu wanaingia wapya, na ndio maana wezi kila siku wanapata mbinu mpya za kuiba.
Ndio. Yeah.
Tuliokuwepo hapa hapa Dar es Salaam muda mrefu tunatambua hilo swala, lakini mtu akija mgeni anakuwa anashindwa kwa sababu anakuja kwa nia ya kutafuta maisha.
Okay. Kwa pause kidogo. Sawa. Kwa wewe kwa upande wako unaamini watu wageni wanaibiwa zaidi wanapoingia ndani ya jiji la Dar?
Ya, wanaibiwa zaidi.
Kwa hiyo unadhani watu wa mikoani hawaibiwi kuliko watu wa Dar mzee?
Watu wa Dar waibiwi zaidi kuliko wa mkoani, kwa sababu mtu wa mkoani akishakuja hapa yeye anatafuta labda 200,000, alafu anaambiwa imeingia hela 300,000 500.
Ndio. Yeah. Ndio.
Kwa hiyo ni yake apate 200,000 ya mtaji, kwa anaibiwa kiupesi zaidi kwa ushawishi kama huo.
Okay. Kwa ushawishi kama huo. Kwa unakuta message labda umetumiwa umeingiziwa 500,000.
Ya.
Oh, kuna kuwa na process fulani hivi. Hem, tuelezee inakuwaje kuwaje mpaka unaibiwa yani.
Kwa sababu sijawahi kuibiwa, ila nilichukulia maelezo kwa mtu ambaye ameibiwa.
Yeah. Ndio.
Ilikuwa ni kama hivyo tu, alikuwa jamaa tu kwenye kibanda cha Tigo Pesa.
Yeah.
Jamaa imetuma message, akaambiwa tuma kwenye namba hii.
Ndio. Ndio.
Yaani akaambiwa miamala ile kama inavyohitajika yani. Kwa hiyo yeye akanamfuatisha muhusika ambaye yupo huko mbali.
Yeah. Okay. Kwa mwisho wa siku akafanya miamala akaibiwa.
Yeye ameibiwa.
Sawa, unawashauri nini watu wanaopenda pesa za rahisi lakini pesa bila kufanyia kazi, na kwa watu ambao wanapenda sana mikopo na wanaacha kujihangaisha, wanapambana na mikopo kila siku?
Wawe makini tu kiufupi yani, kwa sababu umakini ndio kila kitu.
Okay.
Yaani kabla hujajua hii pesa natoka wapi, lazima uwe makini.
Ndio.
Hata uwe na uwasiliane na watu wa mtandao wenyewe, na mtandao nao pia wajue kwamba kuna watu hawajui hata kusoma.
Yeah.
Kwa hiyo vitu kama hivyo lazima kidogo wanatambua.
Okay, kwa makini uendelee mzee.
Ya unahitajika.
Haina noma. Eh bwana, shukrani sana. Hii ni Wako Jacko TV, Online TV, na sisi tunakufikishia taarifa zote kupitia YouTube, Instagram, TikTok. Ukiandika Wako Jacko TV unazipata moja kwa moja live. Shukrani. Kwa majina unaitwa nani bro?
Baridi Adam Saidi Luambo.
Adam Saidi. Eh bwana, tuko na bro Adam Saidi akielezea wizi unaoendelea ndani ya jiji la Dar es Salaam, na wizi mkubwa aliozungumzia yeye ni wizi ambao unatumika kwa njia za utapeli wa kifedha.
Ya.
Mtu anakutumia message, anakutumia fedha na anakwambia ili uweze kuzipata hizi fedha pata process fulani. Mwisho wa siku unakuta umeibiwa na anakublock. Hii ni Wako Jacko.